Petro ni miongoni mwa watu ambao wana mvuto. Petro anaweza akakukuta hapa akakwambia twenzetu, na usimuulize wapi ukaenda naye, na hujui mnaenda wapi. Alikuwa na hiyo power, na wanasema viongozi wengi wazuri duniani wanapaswa kuwa na hiyo power. Sijasema wengine wasionayo wasiwe viongozi, ila viongozi wengi ya mfano kule kwa wenzetu Kenya kuna kiongozi anaitwa Raila Odinga, mnamfahamu eh? Yule mzee anapendwa bila sababu. Yaani hana haja ya kushawishi apendwe, yaani automatically tu ana mvuto, na sio kwamba anafanya mambo makubwa. Hata kuongea kwake ni kwa tabu. Umewahi kumsikia eh? Kuongea kwake tu ni kwa tabu. Sikia wa Kenya itendawili, yaani hana sababu, lakini automatically tu ana power ya mvuto. Akisema kitu watu wanaitikia. Ndivyo Petro alivyokuwepo. Petro mwanzoni alipomfuata Yesu aliacha biashara yake ya kuvua, ule wa kuvulia unaitwa nini la kuvulia, limtumbwi I think so. Aliliacha kwa mtu alikuwa anachukua hesabu kila mwezi. Halo, aliacha kwa mtu alikuwa anachukua hesabu kila. Petro alikuwa na mke, na kama mnakumbuka Yesu aliwahi kumponya mama mkwe wa Petro, mnakumbuka eh? Kwa hiyo Petro alikuwa na mke, na sasa Petro anapiga mahesabu, naacha hivi vitu namfuata huyu dogo ambaye hana kwake. Unajua Yesu bwana, Yesu nisamee, hata mimi ningekusumbua, angekuja kipindi hiki ningemsumbua sana. Kwa hiyo Petro alipopiga mahesabu akasema, hapa ili mambo yaende, familia ikae sawa, huu mtumbu huu uendelee kupiga mishemishe, pesa ziende wapi, alafu mimi niambatane na nani? Petro alipokuwa anaendelea kuwa na Yesu mpaka siku moja akamwambia hivi, Yesu, tunapoteza muda sana na wewe, tutapata nini? Mnakumbuka? Petro siku moja uvumilivu ukamshinda, hasa hasa alipoona Yohana yuko gerezani ana mwaka mzima, Yesu hajaenda kumtembelea wala kumtoa. Petro akaanza kupiga mahesabu. Yohana ndo alituambia, tazameni yule mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yeye alikuja kumwandalia njia. Yuko jela mwaka mzima, dogo hajaenda kumwona hata siku hii. Petro akasema, hapa akili za kuambiwa changanya na zako. Huyu dogo tukiendelea kuambatana naye atatutia nini? Atatutia ujinga. Petro akasema, oya wazee, Yesu bwana, tuheshimiane. Wewe endelea na mambo yako, achana na nani? Na unajua Petro ana mvuto. Aliposema tu hivyo, Andrew akamwambia, bro vipi? Ambia hii we, huyu jamaa ana kwake. Ana mtumbwi huyu? Hana. Hata mimi nimemzidi. Maana nina nini? Huyu tunavyomfuata tunapoteza muda. Alafu kama angekuwa mtu mwema, Yohana ana mwaka mzima, umemwona ameenda. Kazi kutuambia tu msifadhaike mioyoni. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Wakati huo Yohana yuko gerezani. Ai, baki na hiyo mambo yako na mimi niache nibaki na nini? Na unajua Andrew na Yohana like agement but not yet, wao nao wana kanamna. Kwa hiyo Yakobo, Yohana naye anasema vipi? Andrew anaambia bwana, sisi tunasepa. Kwa nini? Anazingua huyu dogo Mnazareti. Kwa hiyo sisi tunaondoka. Yohana naye akasema bwana, kweli huyo namfahamu, si mtoto wa mama mdogo, namjua. Yakobo akadakia, huyo tangu zamani amezoea kutengeneza tu vitanda, kuranda, lakini saizi hafanyi hata kazi, ni useless. Wanne wakaondoka. Hivi unajua Yesu kuna siku alipoteza wanafunzi wanne, waligaili wakaachana naye wakaondoka. Ningekuwa mi Yesu, unafikiri wangefika wanakokwenda? Ningewageuza mende chooni. Lakini nampenda Yesu. Yesu alikuwa mvumilivu sana. Wakati wao wanaondoka, Yesu alienda mlimani kusali. Na alimwambia Baba, iwe itakavyokuwa, ni lazima hawa wanne warudi mikononi mwake. Sasa walichokisahau ni hiki. Kumbuka nakwambia Mariamu aliacha vyote akamfuata nani? Walichokisahau, wamemwacha Yesu, wameenda kuvua. Nisikilize, wamemwacha mwenye samaki wake, wameenda kwenye samaki wake. Yesu akiwa kule kule akawaambia, samaki, ameni. Ai, sikilizeni, sikilizeni. Ni aheri ukae alipo Yesu kuliko kwenda kwenye vitu vyake.
Wale ndume walivua, hawakupata hata uchafu wa baharini. Walivua usiku kucha, kuna kucha, wako hoi ufukweni, wanaambiana yeye, aisee, samaki hamna. Wanaosha nyavu zao, wanamuona Yesu anakuja ufukweni. Na unajua Yesu ni mtu maarufu, hana fedha, hana nyumba, lakini alikuwa akikubalika sana kwenye jamii. Alipokaribia ufukweni, amepumzika pembeni, wananchi wa pale, wavuvi walipomwona, hey, Yesu tupe habari njema, wakamjalia. Yesu akaanza kuwahubiri. Baadaye watu walipojaa, sauti ikawa ni shida. Ndipo Yesu akamsogelea yo Petro amuombe mtumbwi ili akae baharini. Inasemekana ukiwa ndani ya hiyo bahari usimtete mtu, sauti nje inasikika. Yaani hata ukisema alafu nasikia yule tulomwacha kule, anasikia. Wanasema sauti ukiongea kidogo kwenye ile eneo inakwenda kwa makelele sana nje. Kwa hiyo Yesu akasema ili hawa watu wote niwafikie, napaswa niingie kidogo ndani ya hii bahari. Kwa hiyo akamfuata Petro, na wakati anamfuata Petro anasema kimoyomoyo, we njoo, lakini umpati mtu hapa. Na baadaye alikubaliwa. Yesu akaingia kwenye mtumbwi, ukasogezwa kidogo mbali. Unajua mtumbwi hata ukiwa umeweka nanga huwa hausimami sehemu moja. Sasa ili usimame sehemu moja, ili Yesu ahubiri, Petro ilibidi aushikilie. Nataka niwaambie, Mungu huwezi kumkimbia. Petro ndio anamshikilia nani? Hivi nani alisikiliza ubiri vizuri kuliko wengine? Yesu. Yesu ana strategy zake. Ni huku duniani tunasemaga strategy za Yesu ni noma. Yaani akizipanga zinapangika. Petro ndo anasikiliza tu. Na lazima usikilize kwa sababu unatamani amalize. Yaani unatamani mhubiri amalize ili uache hii kazi. Kwa hiyo lazima umsikilize. Yesu akisema napokaribia na mwisho, Petro asema ehe, fadhali tunamalizia. Kwa hiyo mtu aliyechukua usikivu wa kumsikiliza Yesu kuliko wote waliokuwa pale alikuwa Petro. Na Yesu alipomaliza akamgeukia Petro, kachoka, ukumbuke hajalala. Sijui kama unanielewa. Na bado ameshikilia mtumbwi. Alafu Yesu akamwambia Petro, twenzetu tukavue. Anayemwambia mwenzie tukavue ni Yesu. Ngoja niseme uelewe vizuri. Ni mchungaji ambaye anajua Zaburi, Mathayo, Marko, Thesalonike. Alafu unamwambia Petro mtaalamu wa bahari, na jana alikesha kupata samaki hata huyu. Petro akamwangalia Yesu akasema huyu ananitafuta. Ngoja nimuepuke. Akamwambia sawa, tulihangaika tukupata, lakini kwa neno lako twende. Wakiwa ndani ya chombo wanaenda, Yesu akaita samaki wake. Nisikilizeni wavuvi, mko hapa. Unaweza kuvua katikati ya bahari? Wakati wanaenda katikati ya bahari, mwenye samaki wake akawaita, nyie samaki tufateni tukawachukulie katikati. Yesu hakufata samaki katikati. Hivi si ndio huyu Yesu alimwambia Petro, nenda baharini kavue samaki, tanua mdomo, chukua pesa kalipe kodi? Si ndio huyu? Unafikiri alifuata samaki katikati? Alienda na samaki yake, ila alipanga akawachotee wapi? Petro akiwa amekaa kwenye chombo anapiga makasia, samaki hakumuona hata mmoja alipovua, lakini anashangaa wakati wanaenda kati, visamaki vinaanza kuruka mbele. Shaba! Petro anasema we, hey. Huyu jamani nilimwambia tumekosa, mbona wananitia aibu hawa samaki? Wanarukaruka hivi. Walipofika katikati, Yesu akamwambia simameni, mnaweza kutupa nyavu. Na ukumbuke Yesu, Petro, Andrew wako kwenye chombo. Yohana na Yakobo wako pembeni umbali wa mita 100, washuhudie tu, washuhudie. Petro alipovuta nyavu, samaki walikuwa wamejaa sana. Ikabidi waonyeshane ishara, wavuvi wana ishara zao baharini. Akamwonyesha Yohana kwa mbali, Yohana naye akaja. Chombo cha Petro kilijaa, chombo cha Yohana kilijaa. Ndipo Petro akamgeukia Yesu akagundua, ninavyomjua sivyo alivyo. Petro alisema haya maneno, uondoke kwangu maana mimi ni mwenye dhambi. Hilo neno kwa Kigiriki, kwa Kiebrania linafananishwa na neno alilolisema Isaya, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa? Halo? Hili neno linatafsiriwa Kiingereza ni surrender. Kiswahili ni kujisalimisha. Kumwambia sasa nimegundua wewe na mimi tuko tofauti. Sina naloliweza mimi kiukweli bila wewe. Na Yesu ndipo akampa hili tangazo, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Fungu la 11 la Luka 4, Luka 5 linasema walipofika nchi kavu waliviacha vyote wakamfata Yesu.